Bwana asifiwe. Amina. Ukiwa umechukua Biblia yako na diary sehemu ya kuandika, naomba tuende kwenye kitabu cha Marko, Marko sura ile ya 10, na pale tutakuwa na mistari michache. Tutasoma mstari wa 46 na tutamalizia ule mstari wa 52. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka ule mstari wa 52. Na baada ya kusoma nitakupa kichwa cha ujumbe wetu. Kichwa cha ujumbe wetu. Basi naamini kila mmoja amefika hapo, na kama watu wa media wamesha display, basi tutasoma hayo maandiko. Biblia inasema, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi unirehemu." Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Kwa maandiko hayo naenda kukufundisha somo ambalo Mungu ametupa, inasema usikate tamaa. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nitakuwa nikifundisha hilo somo kwa maandiko hayo ambayo tumeyasoma na kwa kutumia mtumishi wa Mungu anaitwa Bartimayo. Bartimayo ni mtu aliyeishi katika enzi za huduma ya Yesu, na alikuwa ni mtu mwanadamu, sio kwamba Bartimayo alikuwa ni kiumbe fulani hivi, alikuwa ni mtu. Alikuwa ni mwanadamu aliye na mwili kama ambavyo wewe una mwili. Alikuwa ni mwanadamu ambaye ana nafsi kama ambavyo una nafsi, na alikuwa ni mwanadamu ambaye ana roho kama ulivyo wewe na roho. Kwa alikuwa ni mwanadamu mwenye utashi kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mwanadamu ambaye alikuwepo kabisa, lakini alifanikiwa kuishi katika nyakati za huduma ya Yesu. Kwa hiyo siku moja huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye sifa mbili. Sifa ya kwanza alikuwa ni mwombaji, alikuwa kwa lugha nyingine ni ombaomba, mtu anayetegemea misaada kwa maisha yake. Lakini jambo la pili alikuwa ni kipofu, haoni. Haoni. Kuna watu ni vipofu lakini hawana haja ya kuombaomba. Ni vipofu, wana uwezo wa kumudu maisha yao. Lakini huyu mtu alikuwa ni kipofu lakini pia alikuwa ni ombaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku moja tunaona Bartimayo alipata neema ya kusikia Yesu anapita. Na Yesu alikuwa anapita tu kwa huduma, anaendelea na safari zake. Lakini huyu mtu wa Mungu alikuwa na taarifa za Yesu. Alikuwa anajua Yesu ni nani. Na inaonyesha katika maandiko haya, unaposoma hizi narrations, mtiririko wa maandiko, unaona ni mtu aliyekuwa na taarifa za Yesu. Alikuwa ana shauku ya kukutana naye. Kwa hiyo siku anasikia Yesu anapita, alikuwa na kitu alichoweka moyoni. Kwa hiyo na wewe katika maisha yako Mungu anatamani sana uweze kuwa na matarajio unaposikia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia habari za Yesu. Kwa hiyo mazingira ya kukatisha tamaa yako mengi. Yako mengi.
Na wakati mwingine kwa sababu tuna safari, kila mmoja na safari, unatoka hapa unaelekea sehemu. Kwa hiyo mambo ya kukatisha tamaa yako mengi sana, na ndio maana Yesu alituambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa hiyo dhiki huwa zipo, na dhiki kazi yake ni kutukatisha tamaa. Kukata tamaa ni hali ya moyo kuchoka, hali ya nafsi kuchoka, hali ya utu wa mtu kufikia sehemu ya ukomo. Anaona hamna haja ya kuendelea, hamna haja ya kunyanyuka, hamna haja ya kuinuka. Kwa mtu anakuwa amechoka. Anakuwa amechoka. Huyo mtu aliyechoka katika nafsi yake anaitwa mtu aliyekata tamaa, mtu aliyekata tamaa. Kwa hiyo Mungu anatuambia tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yawezekana umepitia mengi katika maisha yako. Umepitia maumivu, umepitia kukataliwa, umepitia kutengwa, umepitia kuachwa, umepitia kusalitiwa, umepitia mambo mengi ambayo yamepelekea moyo wako umechoka. Lakini Mungu anataka akusemeshe jambo litakalokutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo litakalokutia nguvu, nalo usikate tamaa. Usikate tamaa. Neno usikate tamaa wakati mwingine katika Biblia huwa linatumika kwa mbadala wa usiogope. Usiogope. Kwa utalikuta mara nyingi halijatumika sana, lakini popote palipotumika usiogope, utakutana na hali ya mtu kukata tamaa. Utakutana na hali ya taifa kukata tamaa. Utakutana na mazingira ambayo yule mtu amemfanya kutokuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya, na mazingira amemfanya mtu yule kutokujua kwamba kuna msaada ambao unapita mategemeo yake ya akili na fahamu zake. Kwa hiyo Mungu anapokuwepo katika maisha yako, lazima ujue ya kwamba kila jambo aliloliasisi kwenye maisha yako lina uwezo wa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa katika Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bartimayo alikuwa ni mtu ambaye amechoka na ile hali ya maisha. Tumesema alikuwa ni sawa na wewe. Alikuwa ni mwanadamu ambaye katika umri wake wa utu uzima huu anapokutana na Yesu alikuwa amekutana na mengi. Kama kipofu kuna mazingira unatamani. Na inawezekana alikuwa ameoa, anatamani hata kuona sura ya mke wake, lakini hawezi, ni kipofu. Anatamani kuona sura za watoto wake, lakini hawezi, ni kipofu. Kwa hiyo upofu ule ulikuwa unampa mawazo ya siku baada ya siku. Upofu ule ulikuwa unampa taabu ya siku baada ya siku. Kuna wakati alikuwa anapewa vitu hawezi akajua ni nini alichopokea. Kuna wakati alikuwa anakula kitu hawezi akajua kinaonekanaje. Kwa hiyo yalikuwa ni mazingira magumu kwa wakati wake. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye hana fedha, ni maskini. Ni maskini. Kwa katika umaskini wake kuna mambo yaliyokuwa yamemchosha. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimemkatisha tamaa. Kuna maumivu ya nafsi aliyokuwa nayo. Kuna maswali mengi aliyokuwa anajiuliza, kwa nini katika wanadamu wengi mimi nizaliwe kipofu? Kwa nini katika mazingira ya watu wenye maana mimi niwe na hali hii? Niwe ni mtu wa kukaa na kuomba. Niwe ni mtu wa kukaa na kusimangiwa vitu ninavyopewa. Kwa sababu wanaokuja kumpa misaada kila mmoja namna yake na mtazamo wake, na kila mmoja na hofu ya Mungu wake, na mwingine hana hofu ya Mungu kabisa. Lakini wale watu wote aliweza kukutana nao katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini habari njema kwa Bartimayo ni kwamba Bartimayo alijua ya kwamba siku nakutana na mtu anaitwa Yesu. Siku nakutana na mtu anaitwa Yesu ambaye habari zake nimesikia ya kwamba ukikutana naye anaponya, ukikutana naye anabadilisha historia. Ninaamini na mimi siku hiyo historia yangu itabadilika. Kwa hiyo Bartimayo aliweka hiyo nia katika moyo wake.
Ndivyo ilivyo kwako wewe ambaye unamwamini Kristo kwenye maisha yako. Kuna mambo lazima matarajio yako yawe kwake, kwa sababu Kristo ndiye ukomo wa shida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna watu wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kila jambo lina ukomo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tabu ina ukomo wake. Kila shida ina ukomo wake. Kila jaribu lina ukomo wake, lina muda wa kutoka. Sasa Bartimayo alikuwa anajua, aliweka hiyo kitu ndani ya kwamba siku ya msiba wangu kunitoka ni siku ambayo nakutana na huyu Yesu. Lakini Yesu nakutana naye vipi? Kipindi hicho Yesu alikuwa yupo katika hali ya mwili. Na Yesu alipokuwa katika hali ya mwili alikuwa anasuilika na mazingira. Alikuwa hawezi akawepo mahali popote kwa wakati mmoja. Alikuwa anapokuwa Galilaya hayuko Nazareti. Anapokuwa Nazareti hayuko Uyahudi. Anapokuwa Uyahudi hayuko Galilaya. Anapokuwa Galilaya hayuko Samaria. Kwa hiyo ilimpasa Yesu kuwepo mahali pale kwa majira husika. Ni tofauti na leo Yesu tunaye. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa chumbani yupo, unapokuwa unatembea yupo, unapokwenda popote yupo. Kwa hiyo nyakati hizi ndizo ambazo Yesu alizinena, inafaa sana yeye aondoke, maana anapoondoka kuna mazingira ya kuwa naye kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeendelea kukaa katika hali ya mwili kama alivyokuwa enzi za Bartimayo, tungekuwa ni watu ambao tunatamani atutembelee. Aje DCC, akae na sisi, aongee na sisi, aende kanisa jingine. Lakini baada ya Yesu kuwa ameondoka, amepaa, alivunja hiyo vizuizi. Tunapomwabudu hapa saizi, Korea yuko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Madagascar yuko hivyo hivyo. Yaani uende wapi yupo hivyo hivyo. Yaani ana uwezo wote na anatembea katikati ya kanisa na yuko ndani yako kwa nguvu ile ile aliyokuwa nayo anapokutana na Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bartimayo huyu mwana wa Mungu tunamheshimu kwa sababu leo Mungu anasema na sisi kupitia historia yake ya maisha. Hapo ulipo kuna kitu kinakuumiza. Na kama unajikuta katika maisha yako hakuna kitu ambacho kinakuazisha, kinakuumiza, kinakuchanganya wakati mwingine, ujijue kabisa kwamba njia zako inawezekana wewe una ugonjwa wa akili. Bwana asifiwe sana. Yaani kama unaishi kwenye shwari kuu, inawezekana kapime una matatizo, una changamoto za akili. Bwana asifiwe sana. Unasema mchungaji, acha hizo bwana, ni neema. Hapana, sio neema. Unajua unapokuwa na mental defection, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Yaani kuna mazingira unakuwa unaona maisha ni sawa. Hata kama kuna mwingine anaona kabisa maisha kwako kuna namna hajakaa vizuri, yani unaona tu maisha ni sawa. Unaamka hujapiga mswaki, maisha ni sawa. Unaamka unatembea kwa namna ambavyo unajijua maisha ni sawa. Kwa kuna matatizo yanakuwepo kwenye ufahamu wa mwanadamu ambayo yanampumbaza ufahamu wake asione changamoto za maisha. Lakini kila aliyebeba kusudi, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, kuna mazingira lazima atakuwa anapita. Nyakati haziwezi kufanana. Hata kwa Bwana Yesu nyakati zake hazikufanana. Kuna nyakati alikuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kabisa ile excitement ya furaha, anacheka, anafurahi, anatabasamu. Kuna nyakati Yesu alikuwa na huzuni. Kuna nyakati Yesu alikuwa na machozi, analia. Kuna nyakati Yesu alikuwa yani anatamani ajitenge na watu, ana upweke. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo kila mtu akikutana anasema Mungu ni mwema, lakini ndani anajua kabisa hapa kuna hatari. Mtumishi unaendeleaje? Ah, safi. Akitoka hapo anajikunja chumbani analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kwa sababu kila mmoja kuna jambo. Linaweza ikawepo moja, Inaweza kawepo mawili, inaweza kawepo matatu ambayo yanaifanya akili isitulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa Bartimayo tunayemsoma leo alikuwa na mambo hayo mawili. Yeye alikuwa ni kipofu, yeye alikuwa ni maskini, lakini alikuwa na tumaini kwa Bwana Yesu. Amina wapendwa katika Bwana, ya kwamba Yesu anaweza kuniondolea hali ninazopitia. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa la Mungu. Yesu anaweza kuniondolea hali ninazopitia. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 16:33. Yohana Mtakatifu 16:33. Anasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno haya anayezungumza ni Yesu. Anatuambia kwa habari ya ulimwenguni tunayo shida, tunayo dhiki. Maana yake tunayo mambo ya kutukatisha tamaa. Lakini katika mambo hayo yote anasema jipeni moyo. Yeye ameushinda. Kwa hiyo aliyeushinda maana yake alipambana nao. Kwa hiyo Yesu kuna mazingira ambayo alikuwa akipambana na ulimwengu, alikuwa akipambana na mambo yanayomkatisha tamaa, yanayomchosha moyo, alikabiliana nayo. Haleluya! Kwa hiyo na wewe kuna mambo lazima ukabiliane nayo. Ukisema kuna shwari kuu kwenye maisha yako unajidanganya. Ukisema mimi ni wa amani unajidanganya. Ukisema mimi sina shida unajidanganya. Kuna mazingira tu yanakwambia, ukitulia yanakwambia kiukweli una shida za kukutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Una shida za kukutosha. Yaani hata kama ukijibaraguza Yesu ananitosha, kwa Yesu ni tambalala, hakuna milima. Lakini kuna muda ukitulia unakuta kwa Yesu hey, kuna milima na maporomoko. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa katika Bwana. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Sasa Mungu anakuambia usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Wakati wa majaribu, wakati wa shida, usikate tamaa. Na kukata tamaa ni kumwachia shetani nafasi ya kutimiza jambo alilolikusudia. Yaani unaamua tu kwamba sasa shetani, fanikisha ajenda yako. Ulikuwa unanifuatilia ndio, ulikuwa unanitafuta ndio, ulikuwa unatamani hiki ambacho naking'ang'ania na ukipambania ndio, basi chukua. Yaani unamwachia shetani ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia na mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye anayeokoka, ndiye anayeshinda, ndiye anayemiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa katika Bwana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo inawezekana unapitia wakati ambapo hauoni kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Yaani unajaribu hiki hakiendi, unajaribu hiki hakiendi, unatafuta namna ya kujikwamua, unakuta hauna namna ya kujikwamua. Kwa inawezekana umejaribu kufanya mambo mengi na unajikuta katika hayo mambo mengi hayaendi hata moja. Yesu anataka kuambia usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ambacho unataka ukifanye? Ukifanye kile Bartimayo alikifanya. Bartimayo baada ya kusikia Yesu anapita, alipaza sauti yake akaomba. Unapopitia changamoto, Kuna mambo mawili ya kuamua. Jambo la kwanza ni kuistahimili changamoto, manake utulie mpaka wakati ile changamoto kutoka, na jambo la pili ni kukabiliana na ile changamoto. Sasa unapokabiliana na ile changamoto, inakupasa kwenda an extra mile, uende hatua ya ziada. Na ile hatua ya ziada ni kumtaka Mungu akuondolee janga lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Kuna mazingira unaweza ukawa unapitia, kuna mazingira unaweza ukawa yanakuendesha na kuongoza. Kuna mazingira ambayo yanakutatiza, lakini yale mazingira una compromise nayo, yani unayapokea, unayakubali, unasubiri wakati utakaotokea akaondoka yenyewe. Lakini kuna mazingira ambayo unapitia na unafanya maamuzi ya yale mazingira yaondoke. Sasa wakati huo ndio unatakiwa umuite Mungu kwenye yale mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile changamoto ambayo unakutana nayo inabidi umuite Mungu. Umwambie Mungu, inatosha kwa haya maumivu ninayopitia. Inatosha kwa hii hali ninayopitia. Inatosha kwa hii dhoruba inayopitia. Inatosha. Kwa hiyo Bartimayo alikutana na mazingira hayo sasa, ya kwamba upofu sitaki tena, mateso haya sitaki tena, kuombaomba sitaki tena, ninachotaka ni uponyaji. Kwa hiyo ili nipone, lazima nimwombe Mungu, lazima nimwite Mungu, lazima nimshirikishe Yesu. Kwa hiyo anapaza sauti, watu wanakuwepo wa kumwambia nyamaza, lakini kwa sababu amefanya maamuzi ya kutoka kwenye shida yake, anazidi kulia, anazidi kuomba, anazidi kupaza sauti, na Bwana anasikia ile sauti ya Bartimayo. Tunaagizwa kwenye Biblia, kwenye Wathesalonike, ya kwamba ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na darasa wanafunzi iliyopita tuliona, tulifundishwa hapa ya kwamba yule kadhi dhalimu, kwa sababu yule mwanamke aliyekuwa anataka haki yake alikuwa akimfuata mara kwa mara, anamsumbua juu ya haki yake. Yule kadhi dhalimu, hakimu dhalimu kwa lugha nyingine, alifanya maamuzi ya kumpatia haki yule mwanamke ili asimsumbue. Yesu akasema, Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanamuomba usiku na mchana, naye ni mwaminifu kwao? Kwa hiyo Mungu kuna wakati ambapo anahitaji maombi yako yasiwe tu ni maombi ya dakika fulani, yawe ni maombi ya kila wakati, ukimsihi Mungu juu ya jambo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwite Mungu katika lile ambalo limekukatisha tamaa, lile ambalo linakusibu, yale ambayo umejaribu lakini unaona hayawezekaniki kufanyika ama kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiko muite Mungu. Unapomuita Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Unapomwomba Mungu ni mwaminifu. Unapomlilia Mungu ni mwaminifu. Kuna mambo yanahitaji kuombewa, kuna mambo yanahitaji kujiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanahitaji kubebwa, kuna mambo yanahitaji kufanya maamuzi. Unadhamiria ndani yako kutoka kwenye lile swala ambayo inakuuliza. Unaenda mbele za Mungu, unamlilia Mungu, unamimina moyo wako, unamwambia Mungu nikumbuke, kwa sababu Mungu yupo kila wakati katika mazingira yanayokuzunguka, lakini pia yuko ndani yako. Kwa hiyo Mungu unapomuita anajibu maombi yako. Anajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajibu maombi yako kabisa. Inawezekana ndoa yako inapitia changamoto. Upo kwenye ndoa ambayo inasukasuka, inakupa na kujaa. Inatakiwa umuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hutakiwi kuikatia tamaa ndoa yako kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu. Lakini pia kuna uwezekano masomo yako yanakupa shida. Kuna kozi zinakupa shida.
Ule ni upofu, ni janga ulilonalo. Na ile ni hali ya kutokuwa na vitu vya kukusaidia katika maisha yako. Kama Bartimayo alikuwa ni mwombaji lakini ni kipofu. Sasa unapokutana changamoto katika masomo, kuna muda ambao haitakiwi kukatia tamaa yale masomo yako. Mungu aliyeruhusu upitie hizo changamoto ana njia ya kukusaidia kutoka kwenye changamoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja eh? Mbaya ni kukubaliana na zile changamoto, unazibeba mabegani, unaenda nazo. Kuna wakati ambapo lazima ukate rufaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utangaze katika ulimwengu wa roho ya kwamba vyovyote itakavyokuwa, lakini sikubali kubaki hapa. Sikubali kudisko chuo. Sikubali kubeba mabegi kurudi nyumbani. Kwa nini? Mungu anaweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaingilia kati katika maamuzi ya mtu. Usiamue kushindwa. Haleluya wapendwa, amua kushinda. Amua kushinda. Kwa Bartimayo anapoomba Yesu anabidi sasa amuulize. Kwanza anamuita. Anapomuita wale wakatisha tamaa akaanza kumwambia Bwana jipe moyo. Nini maana ya jipe moyo? Yule mtu alikuwa amechoka. Sasa ili hali ya kupokea muujiza itokee, inabidi moyo wake utiwe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa jipe moyo, inuka, anakuita. Na anayemuita ni Yesu. Na Yesu anapomuita manake ana majibu yake. Lakini Yesu pamoja na kwamba ana majibu ya huyu mtu, lakini anaangalia moyo wa huyu mtu. Je, upo tayari kwa majibu? Tupo kwenye ulimwengu wa roho ambao unaangalia zaidi maamuzi yako kama mwanadamu. Ni ulimwengu wa roho ambao hautakushurutisha katika yale ambavyo Mungu anaona. Mungu anatazamia zaidi unaamua nini. Yaani Mungu anataka, ndio maana nikafundisha, Mungu anataka exactly kile kile ambacho unakihitaji. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu nahitaji mkate. Mungu anatakiwa akupe mkate. Mungu nahitaji samaki, Mungu anatakiwa akupe samaki. Mungu nahitaji yai, Mungu anatakiwa akupe yai. Kwa hiyo huyu Bartimayo Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Kwa sababu unaweza ukawa na upofu lakini unataka maji ya kunywa. Unaweza ukawa ni ombaomba lakini unataka nikupe mavazi. Hautaki nikupe utoshelevu na utele wa maisha yako. Unaweza ukawa na tatizo la kiafya lakini hautaki afya. Unataka kile kinachokusaidia kwa muda huu, maumivu yako yatoke. Kwa hiyo huyu Bartimayo alijua exactly kwamba nachotaka ni uzima, macho yangu nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipate kuona. Kwa hiyo Mungu anataka katika changamoto yako mlilie na umwonyeshe ile changamoto. Wanafunzi mpo hapa na mtakuwa mashahidi. Mtakuwa mashahidi wanafunzi wa chuo. Mwanafunzi wa chuo kinachokuwa kinabeba muda mwingi kwenye masomo yake ni malalamiko na kujifananisha na wengine. Aikuta anasoma ambalo amepata maksi za chini, anaanza kuulizia wengine aone kama wako juu zaidi ama kawapita. Kwa na 12 ya 30 anaanza kutoka hivi, una ngapi? Na 4. Kumbe mimi nimefaulu. 4. Wewe ndugu yangu vipi wewe? Mimi na 11. Pita hadi huyu. Alikutana watatu ambao anakutana nao wapo katika hali ya chini, anaanza sasa, ule mtihani ulikuwa mgumu lakini mimi nimefumua na 12 na 30 na wengine wote. Yaani sasa anawajumlisha darasa zima, wengine wote. Wote. Ananifuata na 11. Kumbe kuna mtu ana 29 katulia zake. Ana 27 katulia zake.
Kwa hiyo akishapata hiyo inampa ile comfort zone, yani ana relax. Ana relax. Lakini mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, anaangalia kilichokuwa kinatakiwa kwenye huu mtihani ni kitu gani. Nina 12, je, hii 12 ndicho kitu ambacho nilikuwa nimetarget kupata? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo ndio mtu ambaye atakuwa wa tofauti na wengine, kwa sababu anapopata matokeo yake anajifanyia evaluation kulingana na maono yake na ndoto zake, na anafanya maamuzi katika kila ambacho alikuwa anataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi wanapoteza nguvu sasa kwa kufuata taarifa. Apate taarifa za wengine. Wewe imekuwaje? Wewe imekuwaje? Ndugu yangu kwako vipi? Kwako vipi? Kuna wakati ambapo lazima wewe mwenyewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwenyewe na Mungu ndipo utakapoweza kubadilisha mazingira yako na mazingira ya wengine, kwa sababu Mungu anakuangalia wewe, hakuangalii wewe pamoja na watu ulionao. Mungu anakuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuangalia wewe. Anakuangalia wewe. Ndio maana kuna TO wa mwaka mmoja miaka ya nyuma. Ameongoza taifa form 4. Lakini akakutwa analia, akaulizwa unalilia nini? Akasema ninalia kwa sababu nina A ya 98. Huu mtihani kwa natakiwa nipate 100. Kwa nini nipate 98? Hapo kuna wengine ambao ana 34, anamshukuru Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, wewe ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashukuru Mungu, wewe ni Mungu wa maajabu. Nina kalai, nina D. Kuna mtu ana 98 analia, 98 analia, amekosa 2 na ameongoza taifa, analia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kitu anatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna A alikuwa anatamani, masomo yake yote apige 100 100. Kwa hiyo naomba sana, kama ambavyo Bwana anakusihi ya kwamba haitakiwi kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakiwi kukata tamaa katika mazingira yako yoyote unayoyapitia. Una mateso ya moyo, una huzuni ya moyo, una majonzi nafsini mwako, haitakiwi ukate tamaa. Unapokata tamaa umemwambia shetani, malizia vita yako, mimi nimeshindwa. Bwana asifiwe sana. Unaambia mimi nimeshindwa, malizia vita yako. Lakini mwana wa Mungu anatakiwa awe na jeuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na jeuri kama Bartimayo. Bartimayo anakatishwa tamaa, anaambiwa nyamaza, usimsumbue mwalimu, ana majukumu mengi. Bartimayo analia, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, unisaidie, unitazame, unitokee. Kwani kwa sababu alikuwa anajua Yesu akipita sina tena tegemeo. Kwa hiyo ndani ya maisha yako lazima ujenge tegemeo katika Yesu, ya kwamba Yesu anaweza kukusaidia katika changamoto ya maisha yako, katika changamoto ya biashara yako, katika changamoto ya ndoa yako, katika changamoto ya masomo yako. Yesu ndiye aliye na uwezo wa kusaidia. Bwana asifiwe sana. Usikate tamaa kwa sababu ya chochote. Mungu aliyekuita yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, inatakiwa ujue kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati ngumu. Mungu ni Mungu wa nyakati ngumu. Mara nyingi Mungu hatokei katika nyakati nyepesi, hapana. Mungu anatokea katika nyakati ngumu. Yale majira ambayo yanakutabisha moyo, yale majira ambayo yanakukosesha tumaini, yale majira ambayo hauoni mlango, hapo ndipo Mungu anatokea. Kwa hiyo katika maisha yako haipaswi na haupaswi kukata tamaa kwa namna yoyote ile, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati ngumu. Kama ulikuwa unatamani Mungu anatokea katika mambo ambayo ni marahisi, Basi anza kugeuza fikra zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomsoma Mungu ametokea watu kwenye Biblia, aliwatokea katika nyakati zao ngumu. Yaani shuhuda nyingi na mahubiri mengi na maandiko ambayo tunatumia kufundisha zaidi ni maandiko ambayo utakuta kilichokuwa kinatokea kwa yule mtu kilikuwa ni kitu kigumu, na Mungu ndipo anapotokea anajitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kwa sababu Mungu anatokea pale, kuna mambo Mungu anajua mwanadamu anayaweza kwa uwezo ambao Mungu amekuumbia na kwa akili ambayo Mungu amekupa na kwa nguvu na utashi ulionao, Mungu anajua kuna vitu unaweza. Yaani unaweza kabisa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kula ukameza chakula kikaenda. Ndio maana huwa hauli huko unanena kwa lugha, unaomba Mungu toke hili. Sasa nimefika kwenye koromeo, naomba lishuke vizuri Mungu, naona linaendelea tumboni, sasa naona limefika limetulia. Mungu asante. La kwanza, la pili, unakula nini? Mungu anajua unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo katika mazingira ambayo unaweza, Mungu huwa amekuachia yale mazingira. Kikubwa tu unamshirikisha, basi unaendelea. Na Mungu anatamani pia uwe unatumia maamuzi yako kwenye mambo mengine. Si kila kitu ni vya kulialia mbele za Mungu, kuna mambo ni ya kuamua. Kwa nini ufalme wa Mungu ni wa maamuzi? Kwa sababu ufalme wa Mungu na wa shetani ni vitu ambavyo vinaenda kwa maneno. Tunamwona Daudi na Goliati. Goliati anatukana, Daudi anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja eh? Kwa kuna mazingira ambayo lazima ujue kujibu. Unakutana coursework. Coursework iko chini, lazima ujue kuongea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakwambia this is a carry over, inakwambia carry over is none. None of the above. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajibu. Unajibu. Na si kwamba unachokijibu ndio moyo wako na unasema kweli. Kuna wakati ambapo unakuwa na hofu unapojibu yale mazingira. Yaani unaogopa kabisa kwamba this is carry over, lakini lazima ubishe, is not carry over. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mazingira ambayo unaumwa, yaani unaumwa kabisa, unaona uko hoi bidi tabani, lakini lazima uyabishie yale mazingira, unabisha. Leo mimi nisingeweza kusimama hapa kama nisingebisha. Juzi nimeumwa, jana nimeumwa hoi, juzi hata sijaweza kula usiku wa kuamkia jana. Naumwa, yani niko hoi ila nabisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu leo asubuhi ameamka ananitumia ujumbe mpaka sijamjibu saa hizi. Nimeota harusi hiyo utaifungisha wewe, kuna mwingine anatakiwa aifungishe harusi. Yaani sielewi mchungaji, maana nimeota usiku mfululizo mara tatu. Sasa sielewi mazingira unayoyapitia. Katuma ujumbe. Nikasema hapa sijibu, na mimi ndo nitaifungisha ndoa. Hafi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hafi mtu. Kama nikufa nikafia hapo hapo. Nasema kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu hawa nimewatangaza kuwa mke na mume. Haleluya, amen. Unabishia yale mazingira. Sasa wewe unakutana zile hali mpaka unabii unaanza kutoka, unaanza hata kuumwa na wewe. Utakufa. Wewe sasa unakufa, unakata roho kabisa. Kuna vita vipo, shetani huwa anaangalia, yani anatuma makombora alafu anaangalia. Akiona umeanza kutetemeka miguu. Unatetemeka miguu. Mimi juzi miguu mpaka nilikuwa naiombea. Yaani haina nguvu ya kunyanyuka. Unaiombea. Yaani hata kutoka ndani nimeshinda, mzee Rubimbi, mimi sitaweza kutoka ndani Jumamosi. Na nikasema Jumamosi, yaani kile nikamwambia Mungu Jumamosi hii nani anahudumu jana? Mungu asema wewe ndio utakaye hudumu sasa. Sina nguvu ya kusimama, nimetulia kitandani nimelala. Kama mzee Rubimbi, endelea na shughuli kwanza, acha nilale. Nitulie. Baadaye miguu ikaanza kugain nguvu. Bwana asifiwe sana. Unabisha. Unabisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kwa sababu katika kubisha kuna nguvu ina develop. Yaani kuna vitu vingine sio vya kulia. Mungu wangu wewe, afa. Unakufa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakufa kweli. Yaani unakutana na coursework test 1 ulipiga moja.
Eh? Test 2 ulifikiri ndio yenyewe utaingia utapiga, ndugu yangu, inakuja sabu na nani? Una nani? Makeup yenyewe ndugu yangu ulichelewa darasani. Kwa hiyo pale unabishana na yale mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwani kwa sababu yale mazingira yanayokatisha tamaa, mazingira yanakwambia is impossible. You must tell that environment that it is impossible. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo anakatishwa tamaa. Yaani kila unapoelekea kwenye muujiza wako utakutana na vipingamizi. Utakutana na vipingamizi. Yaani kuna mazingira tu yanakuwa pale yanakupinga. Kwambia hapana, haiwezekani. Sasa lazima uwe ni mtu ambaye Yesu anatuambia, lakini jipeni nini? Jipeni moyo. Jipeni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa nyakati ngumu. Naweza simama kwa miguu yako. Bwana ametamani kusema na sisi kwa namna hii, lakini lengo kubwa.